Kweli ni kosa kisheria kwa kanisa au mtu wa Mungu kuachisha watu uovu? Kweli ni kosa kisheria ama ni kweli kanisa au mtu wa Mungu hawezi kuwa sababu ya watu kuacha uovu? Na hata ikionekana wameacha ni maigizo tu. Unisikilize vizuri, yeyote ambaye unasema huna hekima, unarudia rudia, unapambana na mtu. Mimi nikwambie, sipambani na mtu, na kutangazia tu balaa nililoliona duniani, na ujafa haujaumbika. Haya ambayo leo yanakuchosha, kuna wakati utayakumbuka. Zaidi ya hayo, ninawatolea maelezo haya wale ambao yanaweza yakawasaidia. Siwatolei na wewe yanayekukera. Wewe sio miongoni mwa anayekutolea. Unajua vya kuangalia kwenye mitandao ni vingi. Alafu njia ya kukosoa na kushauri na kukereka, hebu fanya cha kwako cha maana. Wewe acha haya, yana wenyewe. Yana wenyewe. Mbarikiwa umemjua kwa kumsikia mitandaoni au kwenye vyombo vya habari. Kama kuna nyimbo, kuna mahubiri, kama uliwahi kubarikiwa, uliwahi kujisikia vizuri. Tangu umeanza wewe, tayari kulikuwa na watu wanaokereka na kusema naongea sana. Kwa hiyo kuna watu wananisikia leo, wana enjoy sana hiki. Wewe inawezekana umeanza mwaka jana, fuatilia vizuri. Mbarikiwa yuko mitandaoni rasmi kuanzia 2016 YouTube, lakini Mbarikiwa alikuwa kwenye vyombo vya habari vya redio tangu 2011. Wafuatilie waliokuwa wanafuatilia wakati huo. Wote sehemu kubwa walikuwa wanasema unaongea sana, lakini walikuwepo waliokuwa wanapata maarifa, waliokuwa wanapata uponyaji, waliokuwa wanapata mabadiliko makubwa kwa sababu hiyo. Kwa hiyo unayekereka acha. Kwa bahati mbaya nikwambie, mnaotoa maoni sana kwa kutype ni watu ambao wewe hakuna lolote unalolifanya ambalo hata watu wanakutukana. Yaani wewe hata ukifanya hata wakukutukana hayupo, wanakupuuza tu. Maoni ya kutype wanaandikaga sana wavivu wa kazi, hasa ya kukosoa. Wewe jiangalie tu, kwa vyote vile ni mvivu wa kazi. Hata kama umeajiriwa, lazima ni mzigo sana hapo ulipoajiriwa. Watu sensitive, anafanya yeye kitu ndo kinachokosoa kitu kingine. Unafanya, si unaangalia kilichofanyika, wewe ndo kukikosoa kosoa. Sasa nisikilize, ni kweli ni kosa kisheria, kweli ni kosa kisheria kwa mtumishi wa Mungu au kanisa kumwachisha mtu uovu. Kazi ya kanisa ni nini? Kweli ndio kazi ya Sorber House peke yake? Kweli ndio kazi ya polisi? Hapana. Nisikilize mwanadamu, nisikilize. Shughuli za polisi na baadaye Sorber House zilijitokeza, zilianza kudili na wahalifu baada ya wahubiri kutoshughulika na uhalifu walio nao. Narudia tena, polisi walianza kushughulika na uhalifu baada ya wahubiri wenyewe kutoshughulika na uhalifu walio nao, na kwa sababu hiyo kukosa sifa na uwezo wa kutoa uhalifu kwa mtu mwingine, kwa sababu uhalifu hautolewi kwa kusomea, hautolewi kwa kujua mhalifu anahalifuje, yani kusomea kupata cheti. Uhalifu utautoa kwa wewe kutokuwa mhalifu. Aina ya maisha utakayoyaishi yenye faida bila kuharifu ndiyo yanayoweza kuvutia wahalifu wengi kuacha uhalifu. Na kuna maneno yanasema eti serikali, wanaoitwa serikali, sijajua Mnawatoa wapi? Serikali ni ya wananchi. Wananchi wote sisi ni serikali au ni wamiliki wa serikali, ni wenye serikali, na hakuna mtu aliye na cheo mahali popote ambaye asilimia 90 wanaamini vitabu vya Mungu, wanaamini Mungu, wanaamini mamlaka imetoka kwa Mungu kwa njia ya kitabu cha Biblia. Kwa hiyo hicho kiburi mnachowapa hao unaowaita serikali, hicho kiburi unachowapa unawapoteza. Nimeongea sana kwenye klipu iliyosema mmetukuzwa mno, mmejitukuza mno na wahubiri njaa. Mnawapoteza sana hao mnaoambia serikali hawasomagi Biblia, hawaamini Biblia. Biblia ndo sheria mama, ndio katiba mama. Sheria zote ambazo hazitawaumiza wanadamu, hazitawapeleka shimoni wanadamu, lazima zitokane na Biblia au vitabu vya Mungu. Sasa hao mnao wapa kichwa, wao wanaweza kukutoesha, kukuzima, usiwasomee Biblia, fuata ya kwao. Hawatakiwi kukosolewa, hawatakiwi kusemwa vibaya hata wakifanya vibaya. Mesikia mtu wa Mungu mmoja asema, atakayesema vibaya, atakayekosoa serikali ya Chama cha Mapinduzi au kiongozi anayetokana na Chama cha Mapinduzi, vijana wanyoke naye. Kasema mtu wa Mungu, hey, mtu wa Mungu sikia, pengine kabla sijaongea hili nikusomee. Nimefika mbali, nimefika mbali. Ni kweli kuna vijana wanajaribu kujibu kwamba kuna dini ambayo yenyewe kisasi ni haki, lakini kuna watu ambao nakwambia hatutalipa kisasi sisi, ila tutamwomba Mungu alipe kisasi. Mmefika mbali mpaka unakuja kuongea haya, mpaka unakuja kuongea haya. Una jambo lingine gumu sana, una jambo gumu sana, gumu sana, gumu sana. Aidha umenogewa sana, na hapo ungehitaji kupalinda sana. Naongea kwa sababu pia nijaribu kwa namna fulani kuhoji vitu fulani, na ni kweli haukutoa ushirikiano licha ya kujieleza sana. Kwa hiyo najua inawezekana yeyote atakayetoa maoni yoyote kinyume cha kusifia na kupongeza, inawezekana wanyoke naye, na huenda pengine wengine ndo maana tumenyokewa, tumenyokewa, wengine tumenyokewa cha moto tunakipata, wengine tumenyokewa mpaka hatuna mtoto hapa, tumenyokewa. Kwa hiyo lakini nikwambie mtu wa Mungu, katika Mithali 11 mstari wa 14 Biblia inasema pasipo mashauri taifa huanguka. Biblia inasema pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Biblia inasema, haisemi pasipo mashauri taifa haijuagi. Biblia yenyewe haijui taifa, haijui nchi. Pasipo mashauri taifa huanguka. Na ukumbuke ushauri ni kitu kinachomjia mtu kinyume cha aliyoyafanya au anayotaka kuyafanya. Na ushauri wote hawezi kila mtu akawa anaenda kwenye chama chenu kwenda kushauri. Ni jambo gumu, hata wa chama chenu ni jambo gumu. Ni jambo gumu. Ushauri unatolewa popote penye hatari yoyote. Swala tu ni uko tayari kusikia, kupokea au la. Walishauriwa wafalme mbalimbali, watawala mbalimbali, walishauriwa kinyume cha wanayoyafanya na wanayoyataka. Hamtaanzisha enzi mpya, dunia mpya. Nirudi kwenye kile ambacho nataka kuongea.
Niko tayari mimi hayo hiyo ya kwa sababu sasa hatutanyokewa mara ya pili. Wengine tumeshanyokewa, tumenyokewa wengine, tumenyokewa na tunaambiwa hayo ni madogo, tukitaka kufanya makubwa yenyewe ni dakika moja tu. Mimi sijawahi kuzuia mfanye hayo makubwa mnayotaka kufanya, sijawahi kuzuia, sijawahi kuzuia. Pengine Mungu tu anawazuia, mimi sijawahi kuzuia, ila tayari yaliyonikuta ni makubwa, ni makubwa, ni makubwa. Hayo mengine ambayo nadhani kubwa la mwisho, kubwa inayosubiriwa kubwa ni kufungwa gerezani siku nyingi, si ndio? Pengine ndio kubwa ambalo mimi naitafsiri ndani kwamba bado hutarizika. Madam utamfunga mtu kwa sababu ya kutenda mema, hutarizika. Ukasome kwenye maandiko, hakuna mtu aliyemfunga mtu kwa mema alirizika, bado alichukua hatua nyingine ambayo huyu mtu alikuja kuondolewa. Biblia nasikia eti unayekuwa na nafasi serikalini huamini, usomi na utakiwi kushauriwa kwa njia ya Biblia. Nasikia kuna komenti nyingi naziona zinaambia watakumaliza ukiwasomea Biblia. Hawaamini na hawataki Biblia, wanataka ufanye yale tu ambayo wanayataka. Okay, mimi nitasoma kwa sababu naamini Biblia ni kitabu kilichoandikwa kwa ajili ya kuwaadibisha watu. Pengine nisome na andiko hili kabla sijasoma hapa. Nasikia mnachoka sana kusikiliza mpaka mwisho, kusikiliza marefu. Sasa haya bwana, ngoja nisome andiko hili katika Timotheo wa kwanza wa pili sura ya 3 inayosema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Narudia tena, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza watu na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Huwa nahisi, mimi huwa nahisi hata ukiwa waziri huwa nahisi ni mtu. Sijajua kama nyie mnakuwa ni nini. Hata hatujiite serikali. Huwa nahisi ni mtu. Hata uwe speaker huwa nahisi ni mtu. Huwa nahisi mimi ni mtu. Sijajua kama wanasema kwa sababu sijasoma theolojia na nilishia la saba. Kuna kitu nasikiaga kwamba huyu ni mtu na nusu. Huyu ni mtu na nusu, au huyu ni Mungu. Analoongea halitakiwi kujitetea, halitakiwi kushauriwa, ni hivyo. Ila nahisi uwe spika ni mtu, uwe waziri ni mtu, uwe mkuu wa wilaya ni mtu, uwe mkuu wa mkoa ni mtu, uwe rais ni mtu, uwe waziri mkuu ni mtu. Nahisi ni mtu. Na kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kukufundisha, kukuonya makosa yako. Huwa nahisi hivyo. Nahisi wewe ni mtu kabisa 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 kabisa, tena ni wa kawaida kabisa. Ni kweli kwenye makanisa mnaombewa mema tu kwa sasa hivi, aidha wawasifia au kuwaombea mema tu, hakuna baya linaloweza kuwajia kwa sababu nyie hamkoseagi. Ila Biblia hii inafahamu wewe ni mtu na unakosea na unatakiwa kuonywa, unatakiwa kushauriwa, unatakiwa kukaripiwa. Kwa sababu hapo katika andika hilo nililosoma kuna kitu kinafuata pale mbele kinasema lihubiri neno. Ile andiko la kwanza nimekusomea Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 16. Hapa nakusomea 4 sasa, 4 mstari wa pili. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Karipia, onya. Sidhani kama akaripie panya, akaripie watu wa kijijini tu, akaripie. Mimi nahisi akaripiwe mtu, aonywe mtu, afundishwe mtu. Naamini maandiko haya yanazungumza na mtu. Na narudia tena. Narudia tena. Ukiwa na nafasi fulani na cheo fulani na mshahara fulani na gari fulani la mali ya umma, Usijisahau, wanawapotosha wahubiri hawa wanaoambia nyie ni wakusifiwa tu. Ndio maana imefika mara sasa mhubiri yoyote atakayetenda kwa haki, atakayetimiza wajibu wake, ananyookewa. Imekuja lugha hii, imekuja lugha hii. Kazi ya kuachisha watu maovu ni ya polisi na Sorber House. Sio kwamba hii imekuja baada ya wahubiri kuogopa kusimama na uhubiri ulivyotakiwa kwa sababu ya vitisho vitisho hivi, kunyookewa nyookewa huku. Wahubiri sehemu kubwa wameacha. Say, haya bwana. Nisome Yakobo 1. Nasikia eti watu wa Mungu ni kosa kisheria kutenda mema. Mimi naongea hapa mmoja mtu ambaye niko kwenye shida ambayo haitazidi shida niliyoipata kupotelewa kwa mtoto wangu kwa sababu ninaachisha watu maovu. Mwingine anasema hapana, hata uachishi ni maigizo. Hakuna dini inayoweza kuachisha watu maovu. Maovu ni polisi na Sorber House naweza kuachisha. Kuna mtu ambaye kila anapoulizwa swala la mchungaji Mbarikiwa ni dogo, limeisha, tumelimaliza. Ila niko kwenye shida. Bila shaka wanaofuatilia katika mambo mengine yote wanajua niko kwenye shida na nimepitia shida ambayo sitarajii shida iliyo kubwa kuliko shida ya kupoteza mwanangu kwa sababu hii. Nisome andiko. Serikali haitakiwi kusomewa Biblia. Hawana mpango, hawezi hawahusiki. Nitakusomea tu kwa sababu wewe ni mtu, utayakuta haya mbele ya safari. Najua unaenda kwenye dini ambayo ukifika tu unaombewa baraka na neema, huonywi, hukaripiwi, hufundishwi kwamba 1, 2, 3 ni baya, na unaiona sura kabisa ya mhubiri inaonyesha yeye mwenyewe anajua athari za jambo hilo na ameliweza. Ukifika tu ni kuombewa, kupewa nafasi utamke unaweza kutamka. Mimi nakwambia nitakusomea Biblia na wewe ni mwanadamu, wewe ni mtu, ni mtu my dear, ni mtu, ni mtu. Biblia katika Yakobo 1 anasema dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Dini iliyo safi isiyo na taka, isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Dini iliyo safi, dini iliyo safi itahitaji kuwasaidia wajane na yatima. Dini iliyo safi itahitaji kujilinda na dunia pasipo na mawaa. Nisome Wanyakyusa anasema tukwenda, mnaongea sasa hivi mko huru, alimaarufu mnaupiga mwingi. Mnaupiga mwingi na sasa kutenda haki ni jambo la hatari mno. Okay, mimi kwangu binadamu ni mema, ubinadamu ni wema na mpaka mwisho. Mungu anitetee asinitetee, nitaondoka duniani nikitenda wema tu, tatenda wema tu. Biblia inasema apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Injili na neno la Mungu inatakiwa tutengeneze watu wasio na mawaa.
Kwa kuwaonya, kwa kuwakaripia, lakini pia kwa kuwasaidia. Mimi Barikiwa, nimalize kwa kuambia kidogo hapa kwamba hapa nilipo najua niko kwenye riski, sio hii, sio hizi zingine hizi. Najua niko kwenye riski, nimetegewa kweli kweli. Mimi nimekusanya wavuta bangi wengi, sio Sorber House, sio polisi. Nimekusanya wavuta bangi na wezi wengi, vibaka, wakabaji wengi, vijana wa airport, kina Makaveli, ambaye jina ukisikia Makaveli nenda airport ya zamani hapa Mbeya, njoo hapa, nenda pale kaulize tu Makaveli, nenda kwa afisa mtendaji, nenda polisi, akina Prosper, akina Don, akina Donai na wengine wengi sana. Nimewakusanya wengi sana wavuta bangi, wakabaji, majambazi, nimewakusanya kwenye riski yangu ya nini, moyo wangu baada ya kuwasaidia kina Robert, akina Donai, akina Don, moyo wangu, na kwa kuwa mimi pia niliwahi kuwa mwenye dhambi, huwa nahisi na wengine wanaweza wakasaidika kwa njia zile zile, kwa kuwatendea mema, kuwapa chakula, kuwapa nyumba. Sijajua sasa sema uruhusiwi kasajili kuwa Sorber House. Jamani, mimi nahisi Sorber House zimeanza baada ya kanisa kuacha wajibu wake na wahubiri kujipigania wenyewe. Tunaanza kwanza wajibu wa kichungaji na wajibu wa kanisa, na kama Sorber House kunakuwa na namna yoyote ya upendeleo na kusaidiwa na kuungwa mkono, tutayafanya hayo. Lakini mimi nadhani unaanza kwanza wema, ndipo huo wema hurasimishwa na kuungwa mkono, ikiwa mtataka kuunga mkono. Lakini kwa kuwa kuunga mkono ni haya yanayonikuta, nashukuru sana. Lakini nachosema, kazi ya kanisa, kazi ya mhubiri ni kuachisha watu uovu. Kwa hiyo kama hawa vijana wako ambao niwahi alitoka mahakamani akaja, alitoka gerezani akaja hapa, nikajaribu kumuendo kufanya kila namna, bado aliniibia mimi mwenyewe. Sio mmoja, wengi shaniibia mimi mwenyewe. Na hao wengine nimejaribu katika watu 50, watu watano, watu nane, watu 15 wamebadilika kabisa. Hao wengine walitoweka na wengine walitaka kunidhuru. Kwa hiyo najua hawa nitakapotokea lolote, najua hapo ndio ninaposubiriwa kwa hamu, aidha afe au mmoja ya mtume akumtuma akaibe mahali, alafu ionekane alikuwa anakaa wapi. Alipewa nyumba na mchungaji, alikuwa anapewa chakula na mchungaji. Bila shaka mchungaji huyu anafuga majambazi, wanaenda kuiba, wanaleta, ndio vitu ambavyo anakula na kuendesha kanisa. Mimi ninachosema wako wazazi, wako watu ambao anakuwa na watoto wanaweza kufanya hayo, lakini hakomi kuzaa. Mimi ni Mbarikiwa, nirudishwa duniani kutenda mema tu. Utu ni mema, kanisa ni mema, wokovu kwangu ni mema, muujiza kwangu ni kutenda mema, wala sio kurudisha nyota, wala sio kupatia mchumba mtoto, kupaka mafuta. Mimi kwangu muujiza mkubwa na kazi ya uhubiri ni kuwa mwema mimi na kusaidia wengine kuwa wema. Kuna wakati nasomaga Biblia inasema mbinguni ni furaha mwenye dhambi mmoja akiacha, sio akisema nimeacha, akitubu na kuacha uovu kabisa. Nafanya kazi hiyo ambayo pengine itafurahisha mbingu, kusaidia na kufanya kila liwezekanalo mtu aache uovu hata kwa kumgharamikia mali yangu. Kwa kuwa kwa hayo ni makosa yanahitaji ukasomee. Hao waliosomea hatuoni wakibadilisha tabia za watu, naona wakikusanya mali za watu. Ndio hao wengine tunasikia wanajinyonga kwa sababu ya mwanamke fulani.
Na hisi wamesomea, tunasikia mengi. Tunaopisha nao wamevaa vimini na nguo ambazo hata mbele ya rais hawavai, hata msibani hawavai. Ni waumini wa waliosomea. Yaani rais ana mamlaka na heshima kubwa kuliko Mungu. Mbele ya rais havai nguo fulani, kanisani anavaa na mitaani anavaa, ambapo ndipo Mungu aliko kwa sehemu kubwa au mahali pote. Watu wa Mungu, kusomea, na najua mnajua, kusomea Biblia ni kutafuta njia ya kupunguza thamani ya Biblia, kwa sababu hakuna mhubiri ayasomea na mengine hayo mnayotaka yaandikwe, ambayo kazi yake ni kuharibu utu wa mtu, thamani ya mtu na maana ya neno la Mungu. Mimi ambaye nimekosea sana, niko tayari kuwajibika, niko tayari kunyooshwa na hayo yote ambayo Mungu ameruhusu muyafanye kama sehemu ya kazi zenu, ama ndipo utapata ulaji fulani, cheo fulani. Ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Alikuwepo kutengeneza njia ya Bwana na kunyosha mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Lakini wakati huo tayari shaandikwa, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya taabu zao. Bwana yu karibu kuja, ni maana ya neno Maranatha.